Yes, karibuni sana kwa jina la Yesu. Majina yangu naitwa Edwina Papa ama Boss Prophet Kisima. Nataka niwaalike tena kwa ibada ya jioni ya leo, nyinyi wote ambao mnanifuatilia, all my listeners. I want to say welcome again for this episode that we are moving in. So keep in touch, muendelee tu kusubscribe, kushare, na nitashukuru sana wakati nitaona kwamba umeshare ujumbe huu na mwenzako, na hiyo ndio itakuwa njia ya kunisaidia, na hata Mungu atafurahi kwa sababu ni njia moja ya kufanya kazi ya Mungu. Nataka nisungumuzie leo, nitaenda kunena ujumbe unaohusiana maisha ya Adamu. Ama nitaenda kuhubiri ama kufundisha maisha ya kawaida tu. Tutajifunza kutokana na Adamu, na funzo hili litatoka katika kitabu cha Mwanzo. Tutajifunza Mwanzo, tutasoma Mwanzo 1 pale, kisha tusome 2:15, kisha tutasoma nimesema tutasoma Mwanzo 1:26, tutasoma kisha turuke tusome 2:15, Mwanzo 2:15, kisha turuke tusome Mwanzo 9:20. Haya ni maisha ya Adamu. Na kuna kitu ambacho kiliniudhi kwa watu, ama kuna kitu ambacho kina nowadays kimekuwa kinaniudhi sana. Kuna watu ambao wanaitwa fake prophet, vile kitabu cha Mathayo 7 kinasema manabii wa uongo wametokea, na manabii hao mimi wananikera sana, kwa sababu wamekuwa wakiwafungia watu sana kwenye makanisa, wamekuwa wakiwafanya watu kuwa watumwa. Yaani kuna watu walioenda shule wakasoma theolojia, wakasoma saikolojia wanadamu, na wakarudi wakajiita mitume, aposto, manabii, wanajiita maaskofu, sijui kina nani. Na kwa sasa wengi wametokea na wanawatega wamama wajane ambao Isaya alikuwa anasema kwamba wanawatega wamama wajane na kuwafanya watumwa na wanakula pesa zao kwa wanawatega kwa jina la Yesu wakisema kwamba hao ndio. Nataka niseme hivi, na hicho kitu kimenikera sana, na ndio maana nikasema leo nataka nifundishe, nifunze vizuri kuhusu kitabu cha Mwanzo kusudi watu waweze kunielewa. Angalau katika ujumbe huu naamini kwamba kutapatikana na wawili ama watatu ambao wataweza kuokolewa kwa hiyo mtego. Hii imekuwa kama mazoea hasa nchini Kenya. Watu wamefungiwa katika makanisa, yaani Ukristo ama wokovu imekuwa sasa kana kwamba ni mtego wa kuwanasa watu. Hivi wokovu leo umekuwa ni kana kwamba ni mchezo wa pata potea. Wokovu leo hii ukitaja wokovu kwa watu ama katika in public place utaje habari za wokovu, watu wanashtuka, wanakuangalia, wanaanza kutetemeka, wanashindwa huyu anasema nini. Wakati mwingine leo hii ukiweza kusema hata Bwana asifiwe kwa gari, watu wote wanageuka, wanashtuka, wanakuangalia ni nani huyu anazungumza habari za Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine mimi nilikuwa nafikiria ya kwamba kwa sababu kuna mahali nilienda ilikuwa ni kwa matanga, nilienda kwa matanga ya mtu fulani. Nilienda pale, wakati mwingine alikuwa rafiki yangu, akawa amelala, nikaenda pale. Nikawa nasalamia watu, bwana, bwana sifiwe sana ndugu, siku nyingi hatujaonana. Nikaona watu wanageuka na kuniangalia sana, nikajiuliza ni nini kinaendelea kwani, ama wameshtuka ni vile mchungaji ameingia kwa matanga. Lakini sikujua ni nini wanaongea. Tena nikakuja nikapanda gari ya kurudi nyumbani. Nikiwa pale nikawa kwenye gari hiyo nikapata ndugu mmoja, nikawa namuuliza, ndugu, naona nakufananisha, sura yako inakaa si ngeni kwangu. Nikamwambia asifiwe Yesu.
Akawa ule mtu akaniangalia na watu wote kwa gari wakawa wananiangalia. Nikajiuliza nimevaa vibaya, hadi nikamuuliza ule ndugu, niko sawa kwa ama macho yangu, nina shida machoni, hebu niangalie kama kuna kitu maybe. Na nikatoa kitambaa nikaanza kujipanguza, nikajipanguza hata mapua, nikajipanguza uso yote, nikifikiria maybe kuna uchafu, maybe nilikuwa ni imerukia kwa bahati mbaya. Kumbe sio hiyo. Watu wanashangaa ni Yesu gani naongelea na ni kwa nini nazungumzia habari za Yesu kwenye gari. So nilipokuja kukaa na kustudy, nimekuja kurealize kwamba kwa sasa habari za wokovu zimeanza kuwa tishio kwa watu. Habari za wokovu zimeanza kuwa tishio kwa watu. Kwa hivyo inaonekana kwamba mahali tunaelekea huku mbele, inabidi kwamba watu watakuwa wanaenda kanisani kwa kujificha. Tabia zile ambazo nilihubiri last time nikasema Oria walianza kufanya, kwa sababu Oria wengi wanaenda misikitini kuswali na Waislamu, ya kwamba kwa nowadays walishaanza kutoka usiku wakienda mikesha katika makadhehebu za Wakristo. Walishaanza kuvaa dera zao masaa, wanajifanya wameenda misikitini, kumbe wanatoka. Wengine wanajifanya wanaenda biashara, kumbe wanatoka wamevalia manguo zingine ndani. Wakifika barabarani wanatoa madera zao, wanaingia kanisani, wanaenda kusali na wanarudi katika misikiti zao. So wamekuwa wanaendelea kufanya hivyo, na kwa sababu dini yao haiwaruhusu kuenda makanisani, kwa sababu inasema kanisa ni wakafiri. Lakini kwa sababu mashida zao zimewasukuma na kuwafikishia mwisho, inabidi wafanye hivyo, waende katika hali ya kujificha. Wengine wananunua vitambaa, wengine wanapewa mafuta anointing, wengine wanatafuta nini pale, wakidhania kwamba kuna suluhisho lao ama wakipokea majawabu wanayohitaji kule. So dunia mahali imefika, mimi nimeona kwamba mahali tunaelekea pale mbele, sasa tuko 2026 kwenda kufika 2029, kabla ya 2030, mimi najua kwamba makanisa watu watakuwa wanaenda kwa kujificha tu, na hakuna mwanaume ambaye atataka mke wake aende kanisani. Hakuna mwanamke ambaye wenda hatataka kwenda kanisani, wala atataka mumeo aende kanisani, wala hakuna mzazi ambaye atataka watoto wake waende kanisani. Kwa sababu kanisa imekuwa haitaki kufundisha watu ukweli. Wachungaji wengi wamekuwa kufundisha watu, wanafundisha maisha ya kiroho tu, na hawataki kufundisha watu maisha ya asili ya kawaida. Wataki kufundisha watu physical life ya kawaida. Yaani kwa sababu wao ni watu wa kiroho ama ni watu wa kanisa, wamekuwa wakigwama tu katika anga ya kiroho, wanafundisha mambo ya maroho tu. Na hata wengi, most of preachers, maroho wanayozifundisha wamekosa kuelewa kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna aina nyingi ya mafunzo, because katika ulimwengu wa kiroho kuna mbingu tofauti tofauti na kuna anga tofauti tofauti katika maisha ya ulimwengu wa kiroho. So wengi wamekuwa wakifundisha watu tu kuhusu kutoa mapepo. Mtu akitoka kwa nyumba yake, yeye anajiandaa tu, anajiandaa na chupa yake ya maji, anabeba maji yake anaenda nayo. Mwingine anabeba mafuta yake anaenda nayo pale kanisani. Mwingine anabeba chumvi yake anaenda nayo. Mwingine anachukua nini yake ya biashara anaenda nayo kanisani. So yeye anaamini tu kwamba pale kanisani nikienda na maji, hii maji naenda iombewe nirudi nayo, naenda kuombea hii kitu yangu nirudi nayo, naenda kufanya. Yani yeye anaamini tu kwamba pale kanisani kwao ni mahali ambapo anafaa apeleke kitu kiombewe kusudi akuja kiweke kwa nyumba kiweze kumlinda. Yani makanisa mingi inaaminisha watu kwamba hapo kanisani ndiko Mungu anakaa, na mtu akibeba kitu akienda kuombewa kitu kikuje kikae aweke kwa nyumba yake. Ama wanaaminisha watu kwamba leteni maji tuombee, mpelekeni kwa nyumba zenu, zitaondoa mapepo, zitaondoa magonjwa, zitaondoa majini. Yaani wanaaminisha watu ya kwamba Mungu wao anakaa kwenye vitu. Hivi ndivyo wana mafunzo ambayo wakati wa sasa kanisa ya siku hizi inafundisha ya kwamba Mungu wao anakaa kwenye vitu. Hawataki kufundisha watu ukweli kwamba Mungu anafaa kae ndani yako, na hawataki kufundisha watu ukweli kwamba Mungu hayuko kwenye mafuta wala hayuko kwenye maji.
Hawataki kufundisha hilo kwa sababu wanajua wakifundisha kwamba Mungu tunayemwabudu anayeponya watu hapa, Mungu anaye rejesha ama anayeponya huyu hakai kwenye hii maji naye kupatia. Hawataki kusema ukweli. Na ndio maana siku zote watu wanaenda kununua vifagio hii Jumapili, Jumapili itakayofika tena ama baada ya wiki mbili hiyo nguvu zimeisha tena wanaenda kununua ingine. Leo amenunua ya 1,000, Jumapili ingine atanunua ya 20,000, Jumapili ingine inapanda inafika 30, itafika kiwango mpaka mtu ameambiwa toa milioni 1 kusudi ufunguliwe njia zako za kwenda Amerika. Kwa sababu yani mtu huyu hajapewa njia ya kuonyesha kwamba Mungu inafaa kae ndani yako. Mungu akikaa ndani yako, wewe hautaenda kununua vifagio, hautanunua mafuta tena, hautatamani tena kuenda hata kutafuta mchungaji akuombewe. Hapana. Kwa sababu maandiko imewekwa vizuri kwamba mtu wa kwenu akilemewa, iwapo kabisa mtu wa kwenu amelemewa, mtu wa kwenu ni mshirika ambao ni mshirika wa dhehebu fulani, huyo mtu kama ni mtu aliye na Mungu na ikafika kiwango kwamba akarudi nyuma na ni kweli amelemewa kabisa, maandiko imeruhusu kwamba yule mtu anapaswa kupelekwa kwa wazee sasa, ambaye ni wachungaji sasa waende wadili naye, maana hiyo mapepo sasa inakuwa imeshinda ile nguvu yake. Lakini sisi hatufundishwi hiyo. Sisi tunafundishwa kwenda kuchukua vifagio, kuenda kudedicate sijui wa maadui zetu, kudedicate makazi zetu, sijui kudedicate nini. So inakuwa kazi ni tunafundishwa kwamba Mungu wetu anakaa kwa vitu. Pole kwa kwenda sana. Nimesema naitwa Boss Prophet ama Edwina Papa kwenye YouTube channel yangu na ama Moyo TV Kenya. Nimesema leo nitakwenda kufundisha watu maisha ya Adamu. Tutajifunza kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Na hili mmeshalijua. Sikiliza. Kitu cha kwanza nafaa tujue kwamba Adamu alivyoumba ama mwanadamu yoyote, ama vile Mungu alipoanza kuumba, baada ya Mungu kuumba vitu vyote, Mungu aliweza kuumba mwanadamu. Na alipoweza kuumba mwanadamu, maandiko inasema vizuri ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akampeleka Edeni, mashariki ya Edeni, kusudi mwanadamu afanye nini? Unaposoma 1:26 inasema kwamba 1:26, wacha nisome kusudi ukaelewe. Inasema hivi 1:26. Wacha tuingie hapo tusome tuone. Nataka nafundisha maisha ya kawaida ya Adamu ambaye sasa ni wewe. Kwa sababu Adamu wa kale hayuko. Wewe ndiye Adamu uliyebaki. Sikiliza. So Adamu wa kwanza 1:26 inasema nini? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambacho juu ya nchi. So Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Basi tumesikia hapa. Hapa ni 1:26 ambayo imesema ya kwamba Mungu kasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, atawale nini? Atawale samaki wa baharini na vyote vilivyomo na nchi pia. So hii ni plan ya Mungu. Hii ni plan. Mungu hajaumba bado. Ni plani ya Mungu anayeifanya. Amechora map. Ni msingi ambaye anaiweka. Ni kama utaenda kwa engineer akuchoree map ya nyumba. So hii ni msingi wa mwanadamu ya kwamba atakuwa nini? Kazi yake itakuwa ni kutawala. Na kumbuka kutawala, tukizungumzia kutawala inamaanisha tunazungumzia authority, powers. So inamaanisha kwamba msingi wa mwanadamu ilikuwa ni msingi wa kwamba mwanadamu ni mtawala. Yeye ndio mtawala. So tukifafanua hiyo neno ama hiyo neno andiko tumesoma, inaonyesha kwamba msingi wa mwanadamu ilikuwa ni kwamba yeye lazima atawale nini? Atawale falme. Aswa falme ya nini? Baharini na nchi. So ametawala ndege wa angani na samaki wa bahari na nchi. So Kama ana uwezo wa kutawala ndege wa angani juu, ana uwezo wa kutawala katika bahari, na ana uwezo wa kutawala nchi. Na kumbuka, tukizungumzia nchi tunazungumzia ardhi. Tunazungumzia nini? Ardhi. Naam. So tunaenda hapo, umeshaelewa kitu cha kwanza, umeshaelewa kwamba mwanadamu mapu yake ama msingi wake ni wa utawala, na ametawala pande ngapi? Ametawala samaki, ametawala ndege wa angani, kumaanisha ametawala anga, ametawala bahari. Bahari inamaanisha ni ufalme wa giza. Ametawala angani ambaye ni malaika, na ametawala bahari ambaye ni mfalme wa giza, na ametawala nchi. Nchi ni ambaye vitu vyote vinavyomea katika nchi amevitawala. Kumbuka tukizungumzia vinavyomea, vile vilivyomea hata ng'ombe wako ndani, maana ng'ombe hawakuumbwa. So ng'ombe walitokea katikati ya miti na miche. So iwapo mwanadamu amepewa sehemu ngapi? Amepewa sehemu ya kwanza ya kutawala bahari, ya kutawala anga ambaye ni mbingu. Amepewa sehemu ya pili ya kutawala bahari ambaye ni mfalme wa giza. Amepewa sehemu ya tatu ya kutawala nchi, kutawala nchi ambayo sasa ni vile nimesema kwamba either mifugo, either miti, vyote vilivyomo katika nchi, mwanadamu amepewa hiyo uwezo. Hiyo ndio lineage ya mwanadamu. Hiyo ndio msingi wa mwanadamu. Lakini wacha tuwache hapo, kwa sababu hiyo mwanadamu hajaumbwa, hiyo ni mapu tu. So tunaingia, tunataka tuzungumzie maisha ya mwanadamu sasa wenyewe baada ya mwanadamu kuumbwa. Maandiko yanasema nini? Nilianza kwa kusema kwamba mahali ambapo pamenikera ni wakati ambapo wanadamu hawafundishi ukweli. Wameanza kuwekwa katika misingi za kufanywa watumwa, na wanadamu wengine wanaanza kutawala wanadamu wengine. Tumetoka nje ya mada, lakini tunataka tuone mwanadamu aliumbwa kufanya nini. So cha kwanza, ukiwa na Biblia yako ama ukiwa na kitabu unaweza kuandika kitu cha kwanza cha muhimu ambacho mwanadamu angefaa afanye duniani, the first thing ama first work of the human being in the world ni nini? Is to keep or keeping Edenic secret. Cha kwanza ilikuwa mwanadamu akaweze kuficha siri iliyoko ndani ya Edeni. Cha kwanza alikuwa kwamba mwanadamu aweze kuificha siri iliyoko ndani ya Edeni. The first secret of the human being, or the first work of the human being into the world, is to keep a Edenic secret. Now, tutafuatilia mpaka tujue hii Edenic secret ni nini na what's the meaning of Edeni. Now, ama or ministry or ministry keeping Edenic secret, ama kazi ya mwanadamu duniani ni kufanya huduma ya kuweka siri ama kulinda siri ya Edeni. So mwanadamu cha kwanza kuumbwa duniani aliumbwa kusudi aiweke na kuitunza siri ya Edeni. Hicho ndio kitu cha kwanza, na hiyo tunaipata wapi? Hii tunaipata kuitunza siri ya Edeni. Naam. Cha pili ni hii, ama tusome hiyo maandiko kwanza Mwanzo 2, kwamba cha kwanza kilicholeta mwanadamu duniani ni kuitunza siri iliyoko ndani ya Edeni. So tusome Mwanzo 2:15, inasema nini? 2:15. Mwanzo 2:15 inasema hivi, inasema kwamba Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni.
Ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda hayo ya mti huo utakufa. So hapa tumepata mambo mawili katika 2:15 ya Mwanzo, ya kwamba ya kwanza ilikuwa ni kwamba afanye nini? Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni alime na kuitunza. So tumepata kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa makusudi ya kwamba akuje ailime Edeni, kuilima Edeni na kuitunza vizuri. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa kazi yake ni kuitunza Edeni. Na Bwana Mungu akamwagiza. So hii ni maagizo akisema, matunda ya kila mti na bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. So hii maagizo anayompatia, it is a secret ambaye Mungu anamwibia mwanadamu, ya kwamba nimekupa urithi huu uweze kunitunzia, uweze kulima ndio, lakini kando na kulima utanitunzia. Sijui kama umeelewa hapo. Nimekupa utunze, ulime sawa, utalima kwa niaba yako, lakini kando na kulima utaitunza. Na enda kuchapa, nilikwambia ende nje, takutandika saa hii. Harakisha, harakisha. So wacha tuendelee hapo. Maandiko inasema akaambiwa aweze kuitunza, kuilima na aitunze. Nafikiri unanielewa pale. So ilikuwa alime kwa niaba yake, lakini kando na kulima, si kulima tu, ailime na kwa niaba yake, ila ajue kwamba hii Edeni ni ya mwenyewe, kwa hivyo aweze kuitunza pia. Na la tatu aliendelea pale kumwambia kwamba akampatia agizo, na alipompatia agizo alimwambia hii usile, maana kuna ya mabaya na mema, so chunga, maana siku utakapokula utakufa. So ikawa kwamba ndani ya ukulima wake na utunzaji wake kuna siri ambaye inafaa na yeye aitunze na kuificha. Hiyo ni habari za Adamu. So tumeona kwamba amekuja, cha kwanza aweze mwanadamu amepewa hapo hatuambiwi kuhusu kutawala nini? Kutawala kuhusu nguvu alizo nazo, hatuambiwi kuhusu nguvu alizo nazo, lakini Mungu mwenyewe alipoongea na walioongea nao kuhusu nguvu zake, yeye mwenyewe anajua ni nini amefanya, lakini ameficha Adamu, hajamwambia kwamba wewe una nguvu wa kutawala kila kitu, hajamwambia hilo. Lakini sasa hapa anamwambia sheria, anamwambia ya kwamba sasa utalima kwa niaba yako, lakini unitunzie, usiharibu. Na lingine anasema kwamba na tena katika hali ya kutenda kazi kwako, tunza siri hii ya kwamba kuna kitu katika Edeni usiweze kuguza na kula, maana siku utakula utakufa. Which means inamaanisha kwamba Edeni ilikuwa bustani ya Mungu ambaye ilikuwa inaficha siri za Mungu, ambaye ilikuwa inaficha siri za Mungu. Na ndio maana baada ya Adamu kutenda dhambi, Mungu alisema na wacha tumtoe tu asije akatoa tena akala akawa hai. So Adamu akatolewa na malaika akawekwa na upanga achunge. So kwa sababu Edeni ilikuwa ni a secret place of God. So Eden means a secret place of God. A secret place of God. So Edeni ilikuwa ni mahala pasiri pa Mungu, na mwanadamu alipewa first priority kuchunga mahala pasiri pa Mungu. Lakini inaonyesha kwamba mwanadamu alishindwa kufanya namna gani? Kuweza kukeep secret, kuweza kuchunga sehemu za mahala pasiri pa Mungu. Mwanadamu alifeli.
Alo. So ninachotaka kusema kwamba the second point, Adamu was the keeper of the ground. Na kingine, Adamu alikuwa mtunzaji wa ground ama mtunzaji wa ardhi. Yeye maandiko imesema kwamba aliwekwa katika Edeni kusudi aweze kulima. So kulima inamaanisha kwamba yeye ndio the keeper of the ground. Yeye ndiye alikuwa mtunzaji wa ardhi. So yeye alikuwa na power ya kutunza ardhi. So watu wengine kuna mahali ambapo wanakosea, wanasema kwamba Adamu hakufaa alime. Kwamba yeye alikuwa tu anakaa tu na kukula tu. No. Na watu wanatumia hii advantage kutega watu makanisani, badala watu wawatume watu waende makazini wafanye makazi kusudi waweze kusaidia familia zao, jamii zao, waweze kusaidia kuendelesha kujenga dunia, kujenga nchi na hata kujengea Bwana madhabahu. Watu wamekalishwa kutoka Jumatatu mpaka Jumapili wapo kanisani, kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa wako misikitini. Wao wanaswali, kufunga na kuomba, mara miezi 2, mara wiki 3, mara wiki 4, wala tuko miezi, nilisikia mwingine alifunga siku 90. Siku 90 hiyo ni miezi 3 amefunga. Nikawa najiuliza kabisa, does this the will of God? Hii kweli ni mapenzi ya Mungu? Kwa sababu wewe Mungu amekupatia cha kwanza mwanadamu alipewa huduma ambaye ni to keep the secret. To keep the secret of Eden. Keeping the secret of Eden, hii ni ministry ambaye amepewa. Maana Eden means a ministry. Eden means a ministry, huduma ndio Eden. Lakini katika huduma inamaanisha kwamba mwanadamu amewekwa kuchunga huduma. So Eden means a ministry, ina refer to the ministry, ndio maana Edeni. So Adamu alipewa uwezo wa kulinda na ku keep a secret of God, which is a ministry. So mwanadamu anafaa kuchunga siri zilizoko katika huduma. So cha kwanza mwanadamu alipewa huduma afanye huduma, lakini cha pili mwanadamu alipewa alime, si kufanya huduma tu, alipewa alime. Na ndio maana nimesema kwamba ndio maana nimesema kwamba the second point, Adam was the keeper of the ground. Hii ni Mwanzo 9:20. Utajuaje hii ni Mwanzo 9:20. Ukisoma habari za Nuhu, acha tusome hapa tusikie inasema nini. 9:20. 9:20 inasema hivi. 9:20 9:20 inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Cha maana ni hapo tu inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. So Nuhu, remember, Biblia inasema kwamba Nuhu find favor before God. Na alipopata kibali mbele za Mungu, maandiko inasema kwamba alipopata kibali mbele za Mungu, maandiko inasema kwamba yeye peke yake ndiyo alipata kibali na ikabidi aambiwe jenga safina kwa ajili ya wokovu wa wengine. So kama Nuhu alipata kibali mbele za Mungu, inamaanisha kwamba Nuhu pia alikuwa amesimama katika kiatu cha Adamu. So hii inamaanisha kwamba Adamu aliumbwa siku za neema. Inamaanisha kwamba Adamu pia aliumbwa na neema, aliishi siku za neema. Na ndio maana siku nyingine nilifundisha leo nikasema kwamba watu wengi wanasema kwamba Adamu aliishi siku 999 peke yake na 930 na akafa. Hapana, Adamu hakuishi hizo siku 930. Hizo siku 930 ni siku ambazo Adamu ameishi baada ya kutenda dhambi. Lakini before dhambi, before dhambi Adamu aliishi siku za grace. Na kumbuka, in the days of grace, in the days of grace no judgment. In the days of grace hakuna hukumu wala hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukuhesabia.
Maana kumbuka maisha ya binadamu, siku nyingine nilifundisha kuhusu the number 66 ambayo inamaanisha kwamba it's the number of the human being, na hiyo ni namba ambayo tumeambiwa kwamba yoyote anayeishi katika hiyo namba ya binadamu ni lazima ahesabiwe. So after fallen of Adam, Adamu neema iliisha, akawa anaishi katika maisha ya kuhesabiwa. Maana mtu anayehesabiwa maisha na kuhesabiwa siku ni mtu pekee aliyotenda dhambi ambaye amehukumiwa. So hiyo siku 930 ni siku ambazo Adamu aliishi kwenye dhambi ama aliishi baada ya kuanguka. Lakini siku za pale nyuma, siku za neema hazihesabiki. That's why wanasema kwamba waliyepokea kibali kwa Bwana na kuingia katika wokovu wa Bwana wafi. Sijui kama mtu ananielewa. So waliyepokea kibali kuingia katika sherehe ya Bwana ambaye ni Sabato, watu hao ni watu ambao hawawezi kuhukumiwa, bali hao ndio wanahukumu. Which means, maanisha kwamba watu waliyepata kibali kwa Mungu, watu ambao waliokoka ni watu ambao ni spirit. Hawezi kuhesabu mambo yao na wala hawezi kuhesabu miaka yao. Sawa sawa na vile mtu anaweza kukuambia kwamba yeye anaweza kuhesabu miaka za malaika, ama anaweza kuambia malaika huyu amezaliwa miaka gani. Hapana, malaika hana miaka. Malaika hawezi kuhesabu miaka yake, hana miaka, hasaliwi wala hazai. Malaika yuko milele na milele. So waliyepokea kibali ama waliokuwa katika grace ya Bwana hawahesabiwi. So Adamu aliishi siku za grace, siku nyingi pasipo kuhesabiwa miaka. So baada ya kuanguka ndipo Adamu amekuja kuishi hiyo miaka 930. Na jambo lingine ambalo linashangaza watu ni kuulize ndugu mpendwa, ama ninapokuwa nafundishana ni kweli, mbona Adamu aliishi miaka 930 na ametenda dhambi? Ushawahi kujiuliza hii? Mbona sisi wakati tumetenda dhambi Mungu amefupisha tu 120 years, na ikafika hata kiwango sasa anasema si 120 bali anasema ni miaka 70 za watu. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini hao waliishi hiyo miaka yote? Naam, hilo ni swali ambalo wewe utajiuliza pale mbele ya kwamba kwa nini Adamu aliishi miaka mingi baada ya kutenda dhambi 930 na wewe unaishi miaka 70? Kuna shida gani katikati? Kuna kibali gani katikati ya Adamu na sisi kizazi cha sasa? Hiyo sio shida yangu. Na kitu kingine ambacho kimeniudhi ama ambacho wanga kinanigwasa sana ni wale watu ambao wanga wanahubiri wakisema kwamba Adamu alilaaniwa. Tumesoma vizuri, maandiko imesema hapa vizuri ya kwamba Adamu, kwamba baada ya Adamu kuambiwa kwamba a keep secret, maana Adamu alikuwa yeye ndiyo mwadhiriwa, yeye ndiyo mwenye majukumu, ndiye alipewa sheria. Naye akamwambia mkewe, maana maandiko yanasema kwamba kwa sababu ulisikiza sauti ya mkeo. So inamaanisha kwamba yeye wakati alipewa sheria alienda kumwambia mkewe sheria ile ambaye alipewa, ile secret aliyopewa alimfunulia mkewe. Na mkewe alipofunuliwa, shetani alipokuja alijua kwamba huyu ni kiumbe dhaifu, kwa sababu is not original. So alijua hata muendea original ambaye ni Adamu, lakini akajua huyu ambaye ni duplicate yake ndio nitamwendea. So nyoka akakuja na kumdanganya Eve, na Eve ndio alienda kwa Adamu na kumupa. So watu wengi wanasema kwamba Adamu alilaniwa, lakini maandiko inasema ya kwamba baada ya hapo Mungu alipokuja Adamu akawa anajificha. Mungu anamuuliza umetenda dhambi? Anasema huyu mwanamke ulionipa ndiye ameniletea nini? Dhambi. Lakini Mungu anasema aje? Anasema kwa sababu umesikia sauti ya mwanamke wako na kumtii yeye, kwa hivyo kuanzia leo ground imelaniwa kwa sababu yako, ardhi imelaniwa kwa sababu yako. Inamaanisha kwamba Adamu hakulaniwa.
Kwa hivyo nyinyi watu ambao mnahubiri mkisema Adamu alilaaniwa, Adamu hakulaaniwa. There is no any curses to the Adam. But curse, kama kuna curse ama kuna laana, hiyo laana ilienda katika ardhi ambayo huyu mwanadamu alikuwa anaitawala, ambaye alifaa ilime. So laana, Mungu alilaani ardhi, maana alisema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hivyo kumbuka, Mungu alilaani ardhi kwa sababu emu ya Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni kwamba ale mazao ya ardhi. Anapokuwa anafanya huduma, ale mazao ya ardhi. Na kwa nini Mungu alaani ardhi? Na wakati kitendo ambacho Adamu amekifanya ni kitendo cha spiritual, ni kitendo cha spiritual kutokutii. Sikiliza, aliambiwa keep secret of Eden. Nilisema the secret of Eden is to keep the secret of ministry. Na secret of the ministry, it is the Holy Spirit. Aitunze Roho Mtakatifu, lakini yeye alidisobey Roho Mtakatifu. Na inamaanisha wakati ameanguka, ameanguka katika kiroho. Wakati unasikia Adamu alianguka, ameanguka katika nini? Kiroho. Na wakati ameanguka kiroho, ni kwa nini Mungu hakuji kumlaani bali analaani ardhi? Ardhi na kiroho zinaingiliana wapi? Hii inamaanisha ya kwamba the key of the field or the key of the ground inatokana na ministry. Kwa sababu nilisema kwamba Adamu aliuza ama alidispose siri za ministry ambaye ni Roho Mtakatifu, alikosa kuitii, na alipokosa kuitii basi sasa Mungu akafanya namna gani? Mungu akamnyang'anya funguo za ardhi ambaye ni mazao yake. So kwa sababu mazao ya Adam ilikuwa kwenye ardhi, si kwenye huduma. Hapana, huduma iko sawa kwake, ndio kazi aliyotumwa kufanya, lakini kumbuka, kando na huduma ana kazi yake special ambaye ni ya kulima. So anapo disobey huduma ama anapoangusha huduma, basi automatically Mungu anakuja kuifunga ardhi yake inayompa mazao. Sijui kama mtu amenielewa. Adamu anapo dispose zile ama anapo display ile siri, kuanika siri za Mungu kwa mwanamke, na mwanamke naye anampelekea shetani. So Mungu anakuja kulahani ardhi ambayo ilikuwa ni mazao ya Adamu. Hii inamaanisha kwamba mafanikio ya Adamu yanatokana na huduma, na yanapotokana na huduma, yale mazao yake ama baraka zake zinatoka kwenye ardhi. So funguo wa ardhi unatoka katika huduma. Nafikiri mtu amenielewa hapo. Funguo wa mazao ama wa baraka za Adamu ulitokana na huduma. So yeye aliambiwa fanya huduma, na baada ya kufanya huduma, ukifanya huduma vizuri, pasipo kutokutii, pasipo kuanguka, basi hapo ndipo utakuwa na mafanikio katika ile kazi unayofanya. Ni mimi nashangaa kwa sasa, sijui kama umenielewa. Na hili ndio jambo ambalo limekuwa likinishangaza sana, ya kwamba watu wanafungia watu makanisani, watu wanafungia watu makanisani, hawataki watu waende watafute. Ini hali bado wanatafuta pesa, wanataka pesa. Wewe umefungia watu from Monday to Sunday, wapo kanisani, ni maombi, kufunga, kuomba, milimani miezi 3, miezi 2, wako katika kufunga. Na Mungu amesema kwamba nitabariki kazi ya mikono, na Mungu amekupatia ardhi ambayo inafaa ulime. Swali ni hili, na Mungu mwenyewe itafika kiwango kwamba atakuitisha, anataka kuona mazao uliyepata katika ile ardhi aliyekutuma. Na ndio maana siku nyingine maandiko yanasema kwamba watoto wa Adamu, Kaini na Abeli, ikafika kiwango kwamba wataenda mbele za Mungu. Mungu ameitisha sadaka, sacrifice anataka, maana walitumwa kwenda kufanya kazi. Walitumwa kwenda kufanya kazi. Maandiko yanasema vizuri kwamba Adamu bali kwamba Kaini akaleta nini? Akaleta mazao ya shamba na Abeli akaleta mifugo. So watu wengine walikuwa wanasema kwamba Kaini alitoa sadaka mbaya. Niseme hapana, Kaini hakutoa sadaka mbaya, bali alitoa kwa moyo na alitoa vile alivyokuwa navyo. Tatizo aliyofanya Kaini hakuweza kuuliza Roho na kufuata Roho imweleze na kumwambia ukweli ni nini ambacho anatakiwa kutoa. Hapana. Lakini Abeli alijua vizuri ya kwamba ardhi kabla ilikuwa imelaaniwa na baba yake, kwa hivyo ardhi haikufaa ilimwe, kwa sababu mwanzo Mungu alitoa ardhi iwe nalimwa na Adamu, lakini baada ya Adamu kutii mkewe na kutenda dhambi, ardhi ikalaaniwa tena kwamba haitatoa mazao. Kwa hivyo Adamu alibaki tu kuhang katika anga ya kiroho. So upande wa physically kutoa mazao ikakuwa ngumu kwake. So akabaki katika anga ya kiroho, katika ministry tu, kwamba yeye atakuwa anakula katika ministry, si kukula katika ardhi na si kukula katika utendaji wake wa mikono. Hapana, alikuwa akule kupitia huduma yake, kukula kupitia mahubiri, akule kupitia unabii, akule kupitia nini. So katika siku za Kaini na Abeli ilikuwa ni siku ambazo ardhi imefungwa, haifanyi kazi tena, bali wafugaji walikuwa wanaweza kufuga, na ndio maana sadaka ya Abeli ilikubalika, maana Abeli alitoa mifugo, lakini Kaini akatoa nini? Akatoa makabeji, mamboga na nini zitokaze katika ardhi, na ardhi imeshalaaniwa. So tofauti ama kosa la Kaini ni kosa la kutokutii, kutokuwa na uhusiano na Roho, kwa sababu angekuwa na uhusiano na Roho, basi Roho angemzungumza na kumwambia ukweli, maana Roho humweka mtu kweli. Angemzungumzia na kumwambia kwamba usiende kulima kwenye ardhi, maana baba yako hata mwenyewe alimi. Baba yako alisimamishwa kulima kwenye ardhi, maana ardhi imelaaniwa kwa ajili yake. Sijui kama mtu amenielewa. So kwa siku ambazo Adamu alitenda dhambi, basi hapo ndipo mwisho wa ukulimaji au ukulima wa Adamu ulisimamia. Adamu akawa anakula kwenye huduma tu. So Kaini kama angelijua hili, yeye angeenda kutenda huduma tu, lakini hakujua hili. Ama angebaki kuwa mfugaji tu, lakini hakujua hili. That's why Mungu akamchagua Abeli akamwacha Kaini. Sijui kama mtu amenielewa. Naam, nacha nikuje hapa, nafikiri umeshanielewa. Kwa hivyo wale watu ambao wanafungia watu makanisani siku zote kufunga, kufunga si mbaya, unatafuta nguvu. Lakini kumbuka ya kwamba kusudi ufanikiwe na wewe uheshimike katika ulimwengu wa kisasa, unahitaji uende ufanye kazi ya physical work, kazi ya kawaida, kazi uliyoendea shule ya kawaida ukasoma. Tafuta ile kazi fanya. Kazi ambayo wewe umejifunza kwa mikono, tafuta ile kazi fanya, utafanikiwa. Na kulingana na maandiko tumeonyeshwa kwamba na si tu kwamba ugwame katika kazi ya mikono tu, bali ufunguo wa mafanikio wako utatokana wakati unafanya huduma na unafanya kazi ya mikono yako. Unafanya kazi ya Mungu na unafanya kazi ya mikono. So kazi ya Mungu kwako utakapokuwa unaifanya itakupatia mafanikio, itakupa breakthrough ya mafanikio ya mikono yako. So inamaanisha kwamba huduma kwa mtu, ukisikia mtu ameendelea katika huduma, inamaanisha kwamba kupitia ile huduma imempatia kibali kwa kazi ambayo anafanya, ndio unapata ule mtu anakuwa tajiri. Lakini kwa sasa watu wamekosa kusoma maandiko na kuelewa. Watu wamewafanya watu kuwa watumwa wa kazi yao, wanakaa kanisani, hawataki kufanya kazi, wanashinda kanisani. Kazi ni kuwafunga watu na kuwadanganya watu, kuwatabiria watu, wewe utakufa, utafanya hivi na nini, Kushinda kuombea watu, kukemea mapepo kila siku kila siku. Na huye mtu anapokuja kukemewa mapepo ama kuangushwa hivyo anatoa pesa. So wamewafanya watu kuwa wafungwa na wanawakulia pesa kanisani. Na hawataki kupeana Mungu kwa watu. Maana huduma ya Mungu ni kwamba, ama ministry ya Mungu ni kwamba watu wapewe Mungu waende naye. Si kupewa mafuta, hapana. Watu wapewe Mungu waende naye, yule Mungu awe sehemu ya maisha yao, awe anawasaidia. Lakini nowadays watu wanapewa vifagio na mafuta, vitambaa na chumvi ndio wanaenda nazo. Baada ya wiki moja chumvi inaisha. Baada ya wiki moja kitambaa kimeraruka. Baada ya wiki moja kifagio kimevunjika kimeisha, wanarudi tena kununua tena. Lakini huduma ya Mungu ni watu wapewe Mungu wakae naye. Na ndio maana anasema kwamba siku za mwisho nitafanya hema langu na wanadamu. Na alipoingia pale patakatifu, pazia liliraruka. Kila mtu aone sehemu mahala patakatifu, aone aweze kuingia. Hatufundishi watu wajue kuingia sehemu takatifu. Sisi wenyewe wakati Yesu amefunua, tunaenda tunasimama mbele, tunafunika sisi wenyewe na maleso zetu na makateni zetu na matabia zetu na masura zetu na ujuzi wetu tulio nao, tunafunika kusudi watu wasione, ndio tuendelee kuwanyang'anya pesa. Hapana. Hiyo kweli mimi nasema tunaenda njia mbaya. So jambo lingine kuhusu story about the Eden. Nilisema kwamba katika Edeni Mungu katika dunia Mungu aliumba miti miwili. Miti miwili, moja ilikuwa ni the trees of a human being. Mti ambaye ni wa wanadamu. Na mti wa wanadamu ilikuwa ni mti wa nuru. Na mwingine Mungu aliumba mti wa wanyama. Mti wa wanyama ulikuwa ni mti ambao ni mti wa giza. Sijui kama mtu ananielewa. Katika uumbaji wa Mungu katika dunia aliumba miti miwili. Aliumba mti wa kwanza, aliumba mti wa wanadamu ambao ni mti ama kwa njia nyingine huo mti unatumika kama ufalme. Mti wa wanadamu na ama ufalme wa wanadamu. Na akaumba mti wa wanyama ama ufalme wa giza. So mti wa wanadamu ni mti wa nuru. Mti wa wanyama ni mti wa giza. Na ndio maana siku nyingine, ama ndio maana maandiko mengine unaposoma ama Biblia zingine unaposoma, unapata kwamba inasema kwamba na hapo inatambua shetani kwamba shetani alikuwa ni mnyama, ama inasema shetani ni nyoka. So nimesema mti aliyoumba Mungu katika dunia ni mti wa mwanadamu ambaye ni mti wa nuru, na akaumba mti wa giza ambaye ni mti wa giza ambaye ni mti wa wanyama. Na wanyama, nikizungumzia wanyama ninazungumzia kuhusu ufalme wa giza. Na Biblia inatambua vizuri ufalme wa giza kwamba anayeongoza ufalme wa giza ni mnyama. Na huyo mnyama imetambulika kwamba mnyama huyo anatumia namba ya 66 ndiyo mnyama. So huyo mnyama ndio aliitwa, huyo mnyama ana jina lake, lakini ufalme wake umeitwa nyoka. Na Biblia inasema vizuri kwamba na nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. So inamaanisha katika ufalme wa giza, aliyekuwa msimamizi wa ufalme wa giza alikuwa ni nyoka. Lakini nyoka, kumbuka, nyoka sio jina. Nyoka ni ofisi. Nyoka ni vitendo. Tukizungumzia ofisi tunazungumzia matendo yake. Tukizungumzia kuhusu unabii, tukisema tunanena juu ya unabii, inamaanisha kwamba tunazungumza juu ya prophet. Different of prophecies and prophet. So there is an office of prophet and there is prophecies.
So tunapokuwa tunazungumzia nyoka, we are talking about office. So nyoka, jina nyoka ni ofisi. Na hiyo jina nyoka inamaanisha kwamba mnyama, ama inamaanisha wanyama, inasimamia wanyama. Nyoka inasimamisha wanyama, inasimamia wanyama. Nyoka, jina nyoka inasimamia wanyama, ama kama si wanyama inasimamia matendo ya giza. So ukisema nyoka ni sehemu na kusema kwamba giza. So when you say darkness, it means you are talking about the serpent. Remember, katika Kiebrania the serpent means, katika Kiebrania serpent means the shining star, nyota inayong'ara asubuhi, ndio maana ya serpent. Hiyo ni katika Kiebrania, lakini kwetu sisi tunasema serpent ni nyoka. So lugha ingine nyoka ni ile nimesema, nimefafanua kwamba inatokea kana kwamba ni mnyama, na mnyama ni giza, ni giza. Tofauti ni kwamba kama nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote, na yeye ameumbwa kwa asili wa nyoka, na tumesema alikuwa anasimamia wanyama. Swali unaweza kujiuliza ni kwamba ilikuwaje nyoka akaweza kupatikana mbinguni, na yeye ni nyoka, na yeye alikuwa asimamie wanyama? So hapa tunafundishana, usisahau ya kwamba tuliambiwa kwamba before wanadamu hawajapatikana, vitu vyote vijapatikana, Mungu alichora lineup, aliweka mwanadamu katika misingi za kutawala vitu vyote. Lakini kando na kutawala vitu vyote, alikuja akachagua kiongozi mwingine. So which means katika dunia kulikuwa na viongozi wawili. Kulikuwa na kiongozi wa mwanadamu na kiongozi wa wanyama. Lakini mwanadamu alifaa aongoze mpaka kiongozi wa nini? Wa wanyama. Na tukasema kiongozi wa wanadamu, kiongozi huyu ambaye ni mwanadamu wa kuongoza ulimwengu wote alikuwepo, lakini baada hapo kukakuwa na kiongozi wa wanyama ambaye ni nyoka, ambaye tunamuita shetani. Nakumbuka nilisema shetani ni ofisi. Shetani ni ofisi, maana ni vitendo vya kinyama ama vitendo vya kishetani. Lakini yeye mwenyewe anaitwa nani? Lucifer. Ana jina lake, anaitwa Lucifer. So swali ni kama alikuwa nyoka, ilikuwaje akafika mpaka kiwango ya kuweza kwenda kuongoza, kwenda mbinguni na kuanza kuongoza mbingu? Maana kuna wale ambao wanasema kwamba shetani alikuwa anaongoza malaika wote na alikuwa anaimba kwaya. Even though ya kuimba kwaya mimi sijaifuatilia kusudi nijue kama iko ama iko, kwa sababu sijapatana nayo. Lakini maandiko yanasema kwamba alikuwa kerubi wa kukava, wa kufunika kiti cha enzi. So kama yeye alikuwa nyoka, anafaa afanye nini? Inafaa aongoze wanyama. Na tumesema kwamba wanyama ni ufalme wa giza. Ikakuwa vipi akafika mbinguni? Hapo ndio swali ambalo sasa inabidi mimi na wewe tutafakari na tuulizane. Lakini kumbuka mwanadamu ndiye amefanya nini? So but turudi hapo, maana maandiko yanasema nini? Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Nyoka alikuwa wise than all animals. Alikuwa mwerevu sana kuliko wanyama wote. Na maandiko yanasema vizuri kwamba, kuna maandiko mengine yanasema kwamba, anasema vizuri kwamba alisema moyoni mwake kwamba mimi ndajiinua zaidi kusudi niwe kama Mungu. Naam, hiyo swali ambayo hiyo msemo ambaye imesemwa kwamba na shetani akasema kwamba nitajiinua niwe kama Mungu. Nafikiri ni kitabu cha ni Danieli 28. Danieli 28 ama Ezekieli 28. Ezekieli 28 nafikiri ndio nasema hiyo. Kwamba akasema kwamba nitajiinua juu sana niwe kama Mungu. So Hiyo maandiko anayesema kwamba najiinua zaidi niwe kama Mungu, mimi kwangu ninafikiria kwamba hapo ambapo anasema kwamba ninajiinua zaidi niwe kama Mungu, huyu ni nyoka, lakini kwa sababu alikuwa na maarifa mingi sana. Na kuna maandiko ambayo inasema kwamba na wale malaika ambao walioasi enzi ama walioacha vyeo vyao na wakaasi. So which means kama kuna malaika walioacha enzi, inamaanisha enzi ni vyeo. So inamaanisha kwamba shetani ama yule nyoka alikuwa nyoka na alikuwa amepewa atawale wanyama katika ufalme wa giza. Lakini ilifikia kiwango, kwa sababu alikuwa mwerevu sana, aliweza kujua vitu vyote. Ilifikia kiwango ya kwamba akasema na mimi nitaweza kujiinua niwe kama Mungu. Na atakuwaje kama Mungu? Hiyo ndo swali, na yeye ni nyoka. Kupitia akili sasa, lakini maandiko yanasema alikuwa mwerevu. Nao inaonyesha kwamba kupitia akili yake hapa, kupitia kulingana na ufunuo wangu, kupitia akili yake aliyekuwa na akili sana, shetani alijua ya kwamba yeye ni nyoka, hawezi akafanya nini? Hawezi akaenda mbinguni, wala hawezi akafanya chochote, lakini alijua ni nani ambaye anapatana naye, na akajua kwamba huyu ambaye anapatana na yeye peke yake ndiye ambaye anayeweza kunipandisha ngazi ya mimi kuweza kutawala nini? Kuweza kutawala malaika ama kuweza kuwafikia malaika, maana yeye ni nyoka. So alijua kwamba mtu tu ambaye anaweza kutambua malaika na kuelewa malaika ama anaweza kumfukisha ngazi ya kupatana na malaika ni mwanadamu. Na ndio maana alipotazama Adamu aliona Adamu it is the original one, au hawezi akadanganyika akaenda kwa mwanamke. Na wacha nikwambie, hapa ndipo kuna siri ambazo haujui, mwana wa Mungu. Shetani ni mwerevu, alijua kwamba ufalme wa malaika, anayobeba ufalme wa malaika ni mwanadamu. So alijua kwamba ndani ya mwanadamu, maana mwanadamu amewekwa msingi wa kutawala anga. Maana tukisema anatawala anga ama anatawala mbingu, inamaanisha yeye ndiye anatawala malaika. Na tukisema anatawala bahari, yeye ndiye anatawala ufalme wa giza. Tukisema kwamba anatawala ardhi, yeye ndiye anatawala mimea zote na ardhi yote. So shetani alikuwa mwerevu, alijua hiyo. So alijua kwamba nikimtafuta mwanadamu atanionyesha njia gani naweza pata malaika. So akajua kwamba nikichukua jeshi la malaika, nishike jeshi la malaika, hapo mimi ninaweza kujigeuza chochote kile. Na akakuja kwa Eve akamwambia, ati walisema nini? Eve akaanza kumwambia walisema tukikula hii tutakufa. Akaambia hapana. So huyu amepata udhaifu kwa Eve, akajua kwamba huyu hao ameshapewa instruction already, na mimi nikishawapea instruction wakifuata yangu tayari nitakuwa nimekuwa Mungu kwao. Kwa hivyo jeshi lote la malaika litakuja nyuma yangu mimi kuniabudu. Na hapo ndipo shetani aligeuka, na alipoangusha Eve, na Eve immediately akakimbia, maana shetani alijua kwamba udhaifu wa Adamu ni Eve, akakimbia kumletea. Basi akajua amefaulu, na by that time, baada tu ya Eve kula ile tunda na kumletea mumewe, malaika wote walirudi pande ya shetani, wakawa wanainamia shetani. Na hapo ndipo mamlaka ya mwanadamu ilitoka kwa nani? Kwa mwanadamu ikamuingia malaika, na hapo ndipo malaika alianza kutawala. Na hapo ndipo tunapata ya kwamba malaika alikuwa shetani ama hapo ndipo tunapata kwamba yule Lucifer alikuwa kerubi ambaye alikuwa anafunika kiti cha Mungu. Sijui kama tumepata hapo. Sijui kama tunaelewa kitu hapo. So malaika wote walikuja nyuma ya shetani na shetani akawa kiongozi wao by that time. Na kumbuka, mwenye anapewa shetani power ni mwanadamu aliyepewa power kabla ya misingi zote, aliyepewa funguo zote za mbingu, funguo za ardhi, funguo za bahari. So mwanadamu alikuwa na funguo za bahari, za giza, alikuwa na funguo za ardhi, alikuwa na funguo za Mbingu ambaye ni malaika. So malaika walikuwa ni wafanyakazi wa Adamu. Adamu ndiye alikuwa mwenye kuongoza mpaka jehanamu, mpaka kuzimu, mpaka kwenye giza. Yeye ndiye alikuwa kusema. Sasa shetani alikuwa yeye amewekwa tu kama mdogo wa mwanadamu, wa mwanadamu. Yaani alikuwa tu kama mfanyakazi wa mwanadamu. Kwa sababu kumbuka shetani ni malaika na malaika walikuwa wafanyakazi wa mwanadamu. Lakini kumbuka shetani pia alikuwa malaika. So yeye alikuwa tu kama mfanyakazi kwa mwanadamu. Alikuwa mfanyakazi kwa mwanadamu. Lakini sasa amejaribu mbinu mpaka akaenda akanyang'anya mwanadamu mamlaka, na hapo ndipo nyoka aligeuka akapata nguvu na mamlaka ya kuwa malaika, na akaingia katika kiti cha enzi, akaanza kuongoza kiti. So malaika wote walikuwa nyuma yake wakiongoza kwa kipindi hicho, wamekuwa wakiongoza. Na mtu anaweza kuniuliza kwamba malaika hao wameongoza kwa muda gani? Na ndipo tunaona kwamba alikuwa akifunika kiti cha enzi. So kuworship kwa malaika akifanya katika kipindi ana worship akifunika kiti cha enzi, si kwamba anafunika, si kwamba huyu malaika amefunika kwa sababu gani? Kwa sababu ni mzuri? Hapana. Anafanya hivyo katika hali ya uchunguzi, ya kuchunguza na kutaka kujua huyu Mungu ni nani na anaishi wapi na ana kusudi gani. Na ndio maana ilifikia kiwango kwamba maandiko yanasema katika kitabu cha Yuda ya kwamba na kukawa na vita mbinguni, kwa sababu alingoja miaka mingi kusudi amuone yule Mungu anayemlinda, hakuwahi kumuona. Na hapo ndipo Mungu alifanya nini? Alimtoa Michael. Vita vikawaka, wakapigana, wakapigana. Lakini niliuliza mtu ya kwamba vita hivi ambayo wanasema vilipigana mbinguni, vita vya Michael na shetani, ni wakati gani? Ni wakati gani mpaka shetani amechukuliwa, amefungwa? Mtu alishindwa na wengi wameshindwa kutambua hapo. Lakini wakati mimi nilikuwa nikiangalia na kuchunguza, nilipata kwamba siku zile ambapo huyu jamaa hako pale kufunika kiti na kuangalia nini hiyo yote, nimekuja kuona kwamba kuna siri ambayo inaendelea. Yeye ameng'ang'ana kwa kiti akijaribu kuchunguza kiti, kuchunguza ni jinsi gani atapendua serikali ya mbingu. Na hapo ndipo Mungu yuko chini ya dunia kuweza kufanya nini? Kuweza kuandaa. Yuko chini, ametengeneza mbingu, ametengeneza mbingu yake. Yuko chini, yuko chini. Yeye Mungu anang'ang'ana ni jinsi gani ataweza kumleta mwanawe kuja kuongoza. Na maandiko yanasema Michael akamshinda, alimshinda malaika. Na baada ya kumshinda malaika, malaika akafungwa miaka 1000. Alipofungwa miaka 1000, tunaendelea kusoma pale, ukiendelea kusoma utapata kwamba after miaka 1000 years alikuja akafunguliwa tena. Na tunaambiwa ya kwamba atakapofunguliwa tena atataka kuwadanganya watu sana. Na ndio mimi husema saa hii kwamba katika siku ambazo tuko, siku za Kristo, shetani huyo bado hajafunguliwa bado. Hapana. Saa hii huyo shetani, hawa ni mapepo wake tu. Shetani alishafungwa, hajafunguliwa bado. Shetani siku ambazo Yesu alikuja duniani kupigana katika ulimwengu, kuteswa na kufanya nini, hiyo ndio siku ambayo alimshinda shetani na kumfungia shetani, maana alimnyang'anya funguo. Maana funguo hizo ndio zile funguo ambazo zilikuwa za mwanadamu, za kuzimu, za ardhi, za mbingu. So kwa sababu yeye ndiye alikuwa anamiliki malaika wote. Shetani alikuwa anamiliki kabla Yesu kukuja. Shetani ndiye alikuwa anamiliki. Lazima uchinje ng'ombe ndio ufanikiwe. Lazima uchinje ng'ombe ama uchinje kitu mwage damu ndio uweze kufanikiwa. Pasipo hiyo hakuna. Lakini wakati Yesu tunasema hakuna tena mbuzi, damu ya mafahali na nini kumwagwa.
Maana kwa damu ya Yesu yote imeisha. Na maandiko yanasema alienda mpaka kuzimu akanyang'anya hizo funguo. So saa hii Yesu, shetani amefungwa miaka 1000. Lakini kutakuja na siku ambaye neema itaisha, ambayo wanasema kwamba kuna watu ambaye watajikomboa kwa damu yake. Sijui kama unajua hili. Lakini hiyo ndio siri ambaye watu wamefichwa, hawajui tuko wakati gani. Saa hii ni wewe kule, watu wengi wamelegea tu, hawana ufahamu ndani yao. Watu hawajui kwamba saa hii wamepewa mamlaka ya kutawala. Saa hii shetani hayuko. Saa hii ile kitu tunafanya tukienda makanisani ni mapepo zinatolewa. Na kama kuna majini, maybe tuseme enda misikitini kule ndio kuna majini. Kanisani hakuna majini, misikitini kule ndio kuna majini. Huko ndio wanaenda, na wale wa kwenda majini wanaenda kuchukua mabaharini huko, kuenda kutoa majini zao kule mabaharini wakienda kutumikisha. Lakini saa hii shetani yuko katika kifungo. Saa hii watu wako na power, maana anasema alitupatia power, alitupatia nguvu mikononi mwetu. So ya kukanyaga nge na nyoka. Yule nyoka ndio yule mnyama ambaye shetani ambaye amefungiwa katika shimo. So saa hii watu wengi wamekosa kujiamini na kujijua na kujua wako enzi gani. Lakini tuko enzi ya kutawala, ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge. Sasa tuko katika enzi ambayo shetani amefungwa, hajafunguliwa bado. Lakini tatizo ni kwamba bado tu watu wanateseka katika magonjwa. Bado watu tena wanafungwa, wamekosa kusoma Biblia na kuunderstand Biblia. Wanashinda wakienda wakiuziwa vifagio kwa sababu wamelack knowledge, na knowledge itakuja kwa kusoma Biblia. Hawataki kusoma Biblia. Na wengi hata wataki kuomba Mungu awapatie Roho Mtakatifu awasaidie kusoma Biblia. Wengi wanataka kuenda shule kusoma Biblia. Mwingine alisoma Biblia aliyosoma pro secondary school ndio ako nayo. Mwingine sasa naye ameenda theology school ndio ako naye. Hana Biblia ya Mungu ndani yake ambaye Mungu mwenyewe akamupa akasema hii ni yako. Hana. So tunaenda tu katika ufunuo wa generation. Tunaenda tu katika ufunuo wa elimu ya walimu. Tunaenda tu katika ufunuo wa dunia, lakini katika ufunuo wa kiungu hakuna. Lakini ukweli wa maneno kwamba tunaishi miaka ambaye shetani amefungiwa, kwa hivyo inafaa tutawale. Sasa hii ndio wakati wetu wa kutawala. Hatufai kusumbuliwa na kitu yote. Mapepo tu haifai kutusumbua. Na ndio maana anasema siku atakayofunguliwa, hapo ndipo siku ambaye sasa atakuwa sasa atakwambia either deny Jesus or say yes to Jesus, die. Say yes to die or say no to live. Na hapo ndipo watu watakuwa nakata kichwa. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, unakatwa kichwa wakati atakuwa amefunguliwa. Ukisema hutaki Yesu ama ukitaja Yesu mahali unakatwa kichwa. Siku zitafikia hizo, kwa sababu kanisa itakuwa moja. Najua kwamba watu wengi hawajui hilo, lakini kwa ufunuo huu mdogo tu ambaye nimerukaruka kukuchanganya hapa na hapo, nataka utafakari vizuri, unaishi enzi gani? Maana kuna enzi imesemekana kwamba malaika Mikaeli alipigana na nani? Na shetani akamshinda, na shetani akatupwa chini ya shimo, na alikaa miaka 1000. Ni wakati tumepita ama itakuja ama ni wakati gani? Kaa chini usome vizuri, utafakari, kwa sababu enzi tunayoishi Biblia inasema vizuri kwamba alimnyang'anya mamlaka na akatupatia sisi mamlaka. Na ndio maana saa hii kuna watu ambao wanaweza kemea hata mapepo, kuna watu wanaweza kemea majini, lakini wakati kitambo hakukuwa na mambo ya kukemea. Kitambo ilikuwa ni uende utafute mang'ombe, utafute nini, na bado hazikuwa zinamaliza. Ilikuwa kila siku, kila mwezi, kila mwaka lazima uchinje. Na sasa kwa wale masikini wangechinja nini? Lakini kwa damu, kwa mamlaka aliyetupa sasa tunaishi. Kwa hivyo kabla neema haijaisha, kaa chini ufikirie. Na wewe unayefungia watu makanisani, usioambia watu ukweli, tafuta njia hasa nyinyi wainjilisti, wahubiri, tafuta nafasi hubirini watu maisha ya kawaida, wajue ya kwamba hatuwezi kuishi bila pesa. Lazima tutafute pesa itusaidie katika maisha ya kawaida, maana tunahitaji kuoa, tunahitaji kusomesha watoto. Tusimalize muda kanisani, lakini tukiwa katika makazi zetu na sisi tusiwache Mungu, bali tuendelee kufanya kazi ya Mungu na kusoma maandiko usiku na mchana. Tuwache kuwa viumbe dhaifu, kwa sababu tuko katika enzi ambayo shetani amefungwa, lakini tunateseka sana kana kwamba shetani amefunguliwa. So je, wakati ambapo atakuja kufunguliwa tutakuwa namna gani? Si tutaisha? Sitaki kusema mengi. Naitwa Boss Prophet Kisima ama Edwina Papa. Search YouTube channel yangu ya Edwina Papa ama Moyo TV Kenya na utabarikiwa sana. Mungu awabariki.